Nikushukuru Mheshimiwa Spika, na naomba nitumie nafasi hii kukutakia kila la heri kwenye uchaguzi wa nafasi ya urais Bunge la Dunia. Wengine wanakusikia, lakini sisi tumekuona na tunajua utendaji wako na competence yako kwenye nafasi ya uspika. Mheshimiwa Spika, naomba pia nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa namna ambavyo umeendelea kufanya kazi kwa umahiri mkubwa, lakini pia viongozi mbalimbali wa taasisi za Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika, mchango wangu utajikita zaidi kwenye eneo moja, na kutokana na umuhimu wake ndio maana nahitaji muda wa kutosha sana kuchangia eneo hili. Nitajikita zaidi kwenye eneo la due diligence, uchunguzi wa kina. Mheshimiwa Spika, tunajua ya kwamba hili ni eneo muhimu sana pale inapokuja wakati anatafutwa mzabuni au mkandarasi wa kutekeleza miradi ya maendeleo. Kuna mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa George Richard aliwahi kusema, "No man can find out the truth of something without doing investigation," akimaanisha kwamba hakuna mtu yoyote anayeweza kugundua ukweli bila kufanya uchunguzi. Mheshimiwa Spika, wote tunajua madhara ya kutofanya due diligence ya uhakika kwenye sekta au kwenye wakati unahitaji mkandarasi wa kutekeleza miradi ya serikali. Moja ya madhara makubwa ni lazima utapata mkandarasi wa mchongo, kwa maana ya kwamba utapata mkandarasi ambaye hana sifa. Lakini cha pili, endapo utafanya due diligence ambayo haina umahiri, utapata changamoto ya ucheleweshwaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na la tatu, hata kama miradi hiyo itatekelezeka, basi itatekelezeka chini ya kiwango. Mheshimiwa Spika, tunatambua worldwide yapo maeneo ambayo ni key areas kwa ajili ya kufanya investigation kwenye kuchagua mkandarasi. La kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, huwezi kumchagua mkandarasi au mzabuni bila kufanya financial due diligence. Ukisema financial due diligence, Mheshimiwa Spika, namaanisha kwamba unakagua financial muscles, misuli ya kifedha ya kampuni. Utaangalia masuala ya cash flow, utaangalia masuala ya tax record, utaangalia masuala ya historical financial statements za kampuni. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ni lazima utaangalia masuala ya legal and regulatory compliances. Lazima ujithibitishie kwamba kampuni hiyo imekidhi matakwa ya kisheria. Utaangalia masuala ya leseni, utaangalia masuala ya vibali kama vimethibitishwa, ili usije ukachukua kampuni ambayo iko kinyume na utaratibu. Na lazima pia uangalie masuala ya legal disputes, kama kampuni hiyo labda imeshapata mapingamizi maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, lakini lazima uangalie masuala ya operational due diligence. Ujithibitishie uwezo wa kampuni wa kutekeleza miradi. Utaangalia masuala ya technology, lakini pia utaangalia masuala ya products zinazotokana na kampuni hizo na mambo mengine mengi. Mheshimiwa Spika, sababu ya muda siwezi kusema yote, lakini kuna masuala ya risk assessment lazima ufanye masuala ufanye due diligence kwenye management profile. Lazima uangalie timu ya kwenye kampuni, wale wahusika wa team, management team, kama ina profile nzuri. Unaweza ukachukua kampuni kumbe ni wala rushwa watupu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo lazima ujiridhishe. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini, na ni bahati nzuri sana nimeshiriki ziara zote za kamati hii. Mheshimiwa Spika, umetutuma tukaenda kukagua miradi ya serikali. Mambo ambayo tumeyakuta kule, Mheshimiwa Spika, mengine yanatia kichefuchefu kweli kweli. Ni lazima tuseme. Mheshimiwa Spika, tumekwenda Korogwe. Tumekwenda Korogwe tukakagua miradi ya REA. Miradi ya REA, Mheshimiwa Spika, kuna changamoto kubwa sana. Tumefika Korogwe, tumekutana na mkandarasi anaitwa Tontan. Mheshimiwa Spika, mkandarasi huyu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemkabidhi bilioni 3.9 kama malipo ya awali kwa ajili ya kutekeleza mradi wa vijiji vya REA, vijiji 54 kwenye wilaya ya Korogwe. Lakini Mheshimiwa Spika, mkandarasi huyu tulivyombana akathibitisha mbele ya kamati ya kwamba fedha zile wamezipiga. Amethibitisha mwenyewe kwamba fedha zile ambazo amepewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bilioni 3.9 kwamba amezila kinyume na utaratibu.
Mheshimiwa Spika, tukauliza kuhusiana na masharti ya kimkataba. Tulichoona Mheshimiwa Spika, mpaka ninavyozungumza hapa, yule mkandarasi hajachukuliwa hatua yoyote baada ya ubadhirifu mkubwa aliofanya. Kibaya zaidi, tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu, mkandarasi huyo huyo aliyefanya ubadhirifu mwaka jana ndo huyo huyo akapewa tena tenda kwenye gridi imara mwaka huu. Mheshimiwa Spika, wote humu ndani tumekuwa tukizungumza kwamba mama yetu anazunguka usiku na mchana kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Ni wajibu wetu kama serikali na kama bunge kuhakikisha kama fedha hizi zinatumika ipasavyo. Mheshimiwa Spika, naomba niwaambie wananchi wa Korogwe popote walipo kwamba rais wao alitenga bilioni 3.9 kwa ajili ya wao kupelekewa umeme kwenye vijiji vyao 54, lakini wameponzwa na mkandarasi asiyekuwa na maadili, wameponzwa na baadhi ya watendaji kwenye wizara, ikiwepo watendaji wa REA kutopeleka fedha hizo mahali panapohusika. Mheshimiwa Spika, umesikiliza vizuri sana hotuba ya kamati, imeeleza vizuri swala hili na imeomba kwamba hatua kali zichukuliwe kwa kampuni hii na wahusika wote. Mheshimiwa Spika, mambo haya yameendelea sio tu Korogwe peke yake. Tumeyaona hata maeneo mengine. Kuna mradi wa Kinyerezi One Extension wa megawati 185. Alikuwepo mkandarasi wa kwanza ambaye serikali ikatenga fedha dola milioni 133 kati ya dola milioni 188, akatangaza kufilisika. Najiuliza, hichi ni kitu gani? Tunakwenda wapi? Hii due diligence inafanyika kwa kiwango gani? Kama tuna kitengo ambacho kinaweza kuwapa nafasi wakandarasi kutekeleza miradi, alafu wakawa wana tabia ya kutangaza kufilisika, alafu wakawa wana tabia ya kutafuna fedha za wananchi wa Tanzania, Mheshimiwa, hatuwezi kukubaliana na swala hili. Mheshimiwa Spika, ninao ushauri. Kwanza, ushauri wangu wa kwanza, ninaliomba bunge lako tukufu, ikikupendeza, uunde tume ambayo itakwenda kukagua vitengo vyote vinavyodili na due diligence kwenye taasisi ya Wizara ya Nishati. Yaani kwa maana ya kwamba due diligence na wenyewe wafanyiwe due diligence. Mheshimiwa Spika, lakini jambo la pili, ninaomba baada ya kubainika taarifa ya kutoka kwenye ukaguzi huo iletwe bungeni na bunge liweze kuchukua hatua. Wale wote wanaohusika kwenye masuala ya 10% wachukuliwe hatua. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ningependa kuomba sana, Mheshimiwa Waziri, pelekeni hawa watu wapate taaluma, vitengo hivyo wapate taaluma, wahusika waendelezwe. Ipo mifano mingi duniani ambayo imepitia changamoto kama hizi, ambayo wakandarasi wakipewa tenda wanatangaza kufilisika. Maeneo mengi wakandarasi wanafuja fedha za serikali. Kuna maeneo mengi ya kujifunza. Maeneo machache ambayo nimeweza kuangalia Mheshimiwa Spika, na naweza nikashare hapa bungeni. Kuna mradi wa Solyndra project yuko California. Wali face the same coincidence kama ya kwetu. Nendeni kajifunzeni kule. Kuna bwawa la Bakan ni project iko kule Malaysia. Wali face changamoto kama ya kwetu. Nendeni mkajifunze kule. Kuna Bujagali project iko Uganda hapo. Nendeni mkajifunze kule. Kuna Fukushima Power Plant Japan. Waliface masuala tunayoface sisi, wakandarasi kutangaza kufilisika, wakandarasi kutafuna fedha za serikali. Nendeni mkajifunze kule walichukua hatua gani. Mkiwa hamna, Mheshimiwa Spika, ninazo hapo naweza nikawapatia. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niseme hivi, tusiwe na haraka sana ya kuona matokeo ya mambo makubwa na wakati kuna mengine ya kawaida ambayo bado hatujakamilisha. Nimesikilia taarifa vizuri sana Mheshimiwa Waziri, lengo lake ni zuri sana. Lakini napenda nishauri, kama kuna vijiji 12 au 12,000 ambavyo bado havijapatiwa umeme, hakuna sababu ya kwenda kukimbilia vitongoji 36,000 kupatia umeme kabla ya kukamilisha vijiji hivi 12. Twende tumalize hatua ya kwanza ya vijiji vyote vikamilishwe umeme, Twende hatua ya vitongoji. Lengo ni kutaka kwamba watu wote kwa wakati sahihi wanapata umeme. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naomba nikushukuru sana, asante.